Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mpenzi mtazamaji, mwanawachuoni bingwa kabisa katika mabingwa wa fani ya shi'ri Abu Tamam Habib Ibnu Aus al-Ashja anasema katika maneno yake mazito kabisa, maneno yenye hikma ya hali ya juu ndani yake, anasema: wa idha arada Allahu nashra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi. Allah katika desturi zake, katika protokali zake, katika polis zake, anapotaka kueneza fadhila na neema na jina la mja wake, ambapo yalikunjwa kunjwa na kufichwa fichwa fadhila hizo na neema hizo, basi hujalia kusemwa kwake kupitia katika ulimi wa hasidi. Hii maana yake mahasidi kukithiri juu yako, mahasidi kukusema kila kukicha. Hii maana yake wanaeneza fadhila na neema zako ambazo zilikunjwa kunjwa na kufichwa fichwa kwa muda mrefu sana. Hivyo Allah akataka kuziibua na kuzieneza na kueneza jina lako kupitia katika ndimi ya mahasidi. Kisha akasema, laula ishti'alu nnari fima jawarat ma kana yu'rafu tibu arfi ludi, lau moto usingeliwaka ukashika kuni na miti, basi tusingelijua na kuweza kunusa harufu ya udi. Ili tuweze kunusa harufu ya udi, ni lazima udi chomwe chomwe kidogo na moto, na ili jina lako litangazike, sifa zako ziebuke, heshima yako, fadhila yako na neema zako zitangazwe, sharti mahasidi lazima wajitokeze, wakuseme dhahiri shahiri. Zingatia, usivunjike moyo. Hiyo pia ni mbinu katika mbinu za Allah za kutaka kukutangaza. Wassalamu alaikum.